Al Kheri Online TV.
Yatima na mama aliyemlea Mama Halima, Mungu amjazie aliyemlea Mama Halima. Allah tumswalie tumwa mwingi wa tumswalieni tumwa. Tumwa ni mzuri, umbo na tabia, jasho ya mbali rehemi sikia, tumswalie tumwa mwingi wa tumswalieni tumwa. Tena kasafishwa makoto asuri, amenadhifika kushinda johari, tumswalie tumwa mwingi, tumswalieni tumwa. Anayumba yumba ngamia kenda kwa mtume huyo wenyewe. Anayumba yumba ngamia kenda Madina huyo wenyewe. Atumpendeni, tumpendeni mtume, tumsifuni, tumsifuni mtume, tumpendeni, tumpendeni mtume, tumsifuni, tumsifuni mtume. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. Nawashukuru, mmeacha shughuli zenu, mmemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atawalipa. Sina cha kuwalipa, nawaombea tu dua. Tuifanye shughuli yetu kwa salama, tumalize kwa salama. Hizi ni neema, tusisikitike sana. Kuna watu wanatafuta mvua mpaka wanafanya visomo, lakini sisi tumeipata mvua, iwe mvua ya heri. Basi inshallah, karibuni sana. Sina mengi, nina furaha tu kwa kuwaona wapenzi wangu hapa, mkono kwa mkono mpaka peponi.
نكاله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أم المصطفى. وندي في السماوات والأرض بحملها الأنوار الذاتية، وصب كل صب الحبوب النسيم صبا،
Mpaka nipata 500 hapo.
وكسيت الأرض بعد طول جنبها من النبات هللا سندسيا، وعينت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنا، ونطقت بحمله كل دابة القريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرات والأصنام على الوجوه والعفوى، وتبشرت هوش المشارق والمغارب ودوابها البهرية، واحتست العوالم من السرور كأسا حميا، وبشرت الجن بظلال زمنه، وانتهاكت الكهانة ورحبت الرهبانية، ولا حجاب خبر كل حبر خبير وفيه لا حسنيتا.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بالسعيد العالمين وخير البرية. وسمع إذا وضعت محمدا إلا أنه ستعقم عقبا عطري.
Alama yo alama kati ya mabega bega yake Bwana Muhammad, anayo alama, anayo mtume wetu nabia katika mabega yake mtume wetu nabia, uso wake mdawari unapendeza mzuri, uso wake mdawari unapendeza mzuri, yashinda mwezi kamari kamali kamari, nuru ya tumwa nabia nayo alama anayo alama kati ya mabega yake Bwana Muhammad, utadhani kajiumba namna alivyopambwa, utadhani kajiumba namna alivyopambwa, si mnene si mwembamba, mwembamba mwembamba, kakamilika nabia nayo alama. Anayo alama kati ya mabega bega yake Bwana Muhammad, mtume wetu nabia, katika mabega yake anayo alama. Anayo alama, anayo alama, mtume wetu nabia, leo tuna anayo alama, mtume wetu mzuri, mtume wetu mzuri, kwa umbo na kwa tabia, jasho lake ambale leo tunamswalia mtume wetu nabia anayo alama.
وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه عبد الله يا كريما بشذيم صلاة وتسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل.
وظهر عند ولادته خوارق وخرائب خيبيا إرهاسا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتبى. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرد وذو النفوس الشيطانية. ورجمت الرجوم النيرات كل رجيم في حال مركا. وتدالت إليه صلى الله عليه وسلم أنجم الزهريا. واستنارت بنورها وهاد الهرم وربا. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية. فرآها من ببطاه مكة داره ومعناه. وأنسد الإيوان بالمدائن الكسراوية الذي رفع الشروان سمكه وسواه. وسكت 14 من شرفاته العلوية. وكسر ملك كسرى لحول ما أصابه وعرى. وخمدت النيران بالمعبودة بالممالك الفارسية لطلوعه بدره المنير وإشراك محيا. وخضت بحيرة ساوت وكان بينها مزاني وكم من البلاد العجمية. وجافت ذك فواكف موجها ثجاجي ينابيها تلك المياه. وفضواد السماوات وهي مفازة في فلة وبارية.
السعد برد عيشها الهني ووشاء عطر اللهم.
Sallallahu ala Muhammad Sayyidina Muhammad. Swallo.
Napenda kutoa shukurani nyingi sana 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 kwa kina mama waliotoka katika taasisi mbalimbali kuja katika hadhara hii ya Mtume sehemu mbali, halikadhalika mvua, wakati nyeti, siku nyeti, lakini ikawa hawakujali kwa ajili ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia natoa shukrani nyingi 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 sana kwa mpenzi wetu, mama yetu, mimi namwita Waliyullah, mama yetu Bi Tahera. Amefanya mchango mkubwa sana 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 sana. Siku zote anafanya mchango mkubwa, lakini leo amefanya mchango mkubwa sana mvua hii kutuwezesha sisi kuweza kufika katika viwanja hivi. Jamani, tumsalieni Mtume. Sallu ala nabii, sallu ala Taha. Mvua ilikuwa ni kubwa sana sana, lakini tulifika mapema sana sana sana. Mimi kila siku namuombea Mungu, lakini pia nawaombea Mungu wafanya biashara wetu. Wanafanikisha mambo ya Kiislamu sana sana. Siwaombei Mungu hapa tu, lakini hata nikiamka usiku wa manane naomba Mwenyezi Mungu usiwape maradhi mazito. Mwenyezi Mungu, kama biashara zao zina kasoro katika kitu usichokitaka wewe, Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya sadaka hizi tunakuomba ile siku ya Kiyama uwafanyie wepesi, na sisi tuje tusimame pamoja nao tutetee katika kile ambacho kwamba kiliingia katika biashara zao ambacho hakina uhalali. Lakini pia Mwenyezi Mungu asamehe katika makosa ya riba, ya kusema uongo, ya khiana, pia Mwenyezi Mungu asamehe. Kwa hiyo moja katika ninalomuombea mama yetu huyu, Mwenyezi Mungu kwanza ampe afya njema pamoja na wipazi yote kwa ujumla, kwa kutengenezea usafiri na mambo mengi. Mimi namshukuru sana kiasi ambacho kwamba mpaka nikimuona na kuwa nashtuka. Maana ule wema ni mwingi mpaka ukimuona kwanza unashtuka. Mwenyezi Mungu amweke hai, ampe afya njema, amuondolee maradhi asiyosikia dawa, yeye na familia yake. Lakini pamoja Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wapenzi wa Dar es Salaam kwa mapenzi makubwa. Watu wametoka mbali, watu wameacha usingizi leo, watu wameacha waume zao leo, siku ya baridi nzuri ya mapumziko, wakasema hata kwa mahaba ya Uislamu na mapenzi ya Uislamu, basi sisi tutakwenda kwa ndugu yetu mpenzi Bi Khadija Kussy. Na Uislamu ndio anavyotaka. Mtu Muislamu akifanya kitu kizuri haitakiwi umukhini haki yake, unatakiwa umpe. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake kitukufu Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna. Enyi mlioamini, msimkhini Mwenyezi Mungu na mkamkhini mtume, lakini pia msizikhini amana ilhali nyewe mnajua. Mtu kakufanyia wema, mtu kakufanyia wema, mtu kakujali. Wema sio pesa peke yake, hata kukujali mtu sana, akakufuata mbali, akajitolea. Saa ingine wewe kile anachojitolea hukiwezi hata robo yake, akakutolea. Basi inabidi wewe umuombee Mwenyezi Mungu wakati yeye mwenyewe hayupo, umsifie wakati yeye mwenyewe hayupo. Kama nilivyochukua nafasi, mimi sikupenda kumsifu Bi Tahera akiwepo. Sijui leo yupo hapa? Yupo. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atupe pesa. Ya waliyu min awliya illah. Yupo? Inshallah Mwenyezi Mungu afanye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili anasema, idha fa'alta ummati 12 khaslan halla biha albala, utakapokuja kutenda umati wangu katika zama hizo mimi sipo, ukatenda mambo 15, Mambo 12 basi balaa itawaangukia. Mimi nitakuwa nimeondoka Mtume, lakini umati wangu ukijatenda mambo 12, basi wenye raha hawataziona raha zao, wenye shida shida zitazidi, wagonjwa hawatapona, maradhi yasiyosikia dawa yatakuwa mengi. Yakija yakitwenda mambo 12 haya nitakayoyataja, wenye raha zao, wenye neema zao hawatakuwa nazo, wenye shida zitazidi, lakini kutakuja maradhi mengi ambayo kwamba dawa itakuwa haipatikani katika maradhi yao, na kila siku yatatuka maradhi yasiyojulikana ambayo hayakuwepo katika wakati wetu. Jambo la kwanza, idha muduwala, zitakapokuja kufikiria mali za ghanima zikawa katika mikononi mwa dola. Ghanima ni kupigana shindo waliowapiga, zile ziacha katika mali zetu ghanima, zile zinatakiwa zirudi kwa Uislamu, hizi katika dola. Sasa ikifikiria kama watu mikono ya dola, tatizo katika nchi inapatikana. Jambo la kwanza. Wal amanatu, amana ikaja kuwa ghanima. Mtu mwaminifu, mtu wa akafanya vizuri, akaja akafanya jambo zuri likawanufaisha karibuni wote, kisha sisi tumefanyiwa zuri bila hera. Katika kipindi hicho sasa watu wamekaa katika hali namna hiyo, Mwenyezi Mungu ataleta matatizo kwa maskini na matajiri na wale ambao maradhi hayatadawa. Jambo la tatu, wa zakatu, ikaja ikafikiria zaka ikawa ni gharama kubwa. Watu wana uwezo wa kutoa zaka, lakini zaka hawatoi, wakaiona kwamba ni gharama kubwa. Mwenyezi Mungu ataleta matatizo katika familia na katika majumba. Jambo la nne, wafa'at aswatu fil masjid, kapanda juu makelele katika misikiti. Mtu ana habari zake za siasa akaenda akaziingiza msikitini. Mtu ana habari zake za mpira akaenda msikitini. Basi matatizo katika kipindi hicho yatakuwa katika nchi, itakuwa nao maradhi yasosikia dawa, mitihani, dhiki, hatajulikana anayestahiki dhiki wala asostahiki dhiki. Halafu jambo jingine, wakana zaimu alqaumin ardhalahum, akaja akawa yule mtukufu wa kaumu ni mtu dhalili. Maana mkubwa wa kaumu ni mtu dhalili katika familia, yule mtu ambaye kwamba ni mjeuri, mwenye maneno machafu, anayetukana watu, alafu akaekwa mkubwa. Familia yote haifanyi jambo lolote mpaka limpate huyo. Basi lazima maradhi yatakuja na mitihani na matatizo katika zama hizo. Lakini jambo wa akrama rajulu makhafata sharri, akaja kukirimiwa mtu kwa kuogopa yake. Hana haki ya kukirimiwa, hana ilmu, hana murwa, hana busara. Lakini tusipomkirimu ana maneno machafu atatutukana. Tusipomkirimu ana mapesa atatusweka ndani. Tusipomkirimu ni mjeuri atatutia majambazi. Tusipomkirimu atatukana mbele za watu. Kwa hiyo heshima sio kipindi hiki matatizo ya maradhi na mitihani na mabalaa yataanguka katika nchi. Jambo jingine, nasi wanaonekana itakuwa wakati maradhi na mitihani na mabalaa. Lakini pia wakavaa wana za kung'ara zile za nini wakati ni matatizo. Wakati jingine zikaja zikafikilia sauti za watoto ziko juu kuliko wazazi wawili. Maana wazazi hawana sauti, watoto wana sauti za juu. Kila anachozungumza mtoto mzazi hewala, kila anachozungumza mtoto mzazi hewala. Kizuri si kizuri, mzazi anakubali na watoto wanakubali. Katika kipindi hicho balaa dawa hayasikii. Lakini katika jambo jingine, na akhiru hadhihi, yani hawa watu wa mwisho kuwalaani watu wa mwanzo. Yani sisi watu wa mwisho kina Ubaida tuliosoma visafina kwa kufumba macho, tukasema kina Imamu Shafi walioandika hawajui kusoma, mimi ndio shekhe mkubwa, mimi ndio najua, wao hawajui, hawakuwa na ilmu vizuri. Hati mimi miwani tele Wale waliopoteza umri wao wote, maisha yao wale, mimi najua nini balaa lazima litatokea na matatizo yatatokea, lakini umma ana wake ana chochote, mama mzazi lolote analozungumza ana makosa. Mama, si kweli, unamuonea mtoto wa watu, katoka kwao, hana raha, umekuja kumleta hapa, matatizo kibao. Basi matatizo ya mitihani ya maisha, dhiki na mabalaa. Jambo jingine, wabara sadiq, kaja akamtenda wema mtu rafiki yake na akamweka kando ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, akawa tayari yake akamuinua kimaisha, ndugu yake hana chakula na watoto akamwacha katika dhiki na matatizo, basi Mwenyezi Mungu atamcha balaa. Mtume akasema falyartaqibu inda Allahi rihan hamra, katika wakati huo mbele ya Mwenyezi Mungu kea au mvua za mafuriko na mabalaa zisizokuwa na nyakati zake katika na kuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, shujaa al-aqra dhibratin masiratu yawm min at'am hamu kutoka upande wa mama, kamuomba kitu, ndugu yangu ngie nusu na nacho, ikawa hakumpa. Shimo nyoka huu macho yake ni ya moto, kucha zake ni za chuma, kila masirati yaum, kila anakutwa nyoka funga ile mtu alioumbwa, halafu amtie ulimi katika mdomo wake, akitoe kilichobakia, kama ni punje ya mchele na kila kitu kilichobakia. Kaja uwezo kaja kuomba, nipe basi hata nusu kilo nikawalisha na ile nacho, basi Mwenyezi Mungu atamtengeneza hayatun, nyoka mkubwa anaita shujaa akhra. Siku ya Kiyama atakusaka ile akuingize ndimi katika mdomo wako, atoe chakula ulichokula chote, lakini aingize ndimi yake katika tupu yake, atoe. Mtu yoyote anayetaka Mwenyezi Mungu amfungulie riziki, basi awaunge ndugu zake kwanza, awaunge ndugu zake kwanza. Mtu anaweza akawaunga ndugu zake, akawakata ndugu zake, ikawa imebakia katika siku tatu, ikawa siku tatu za kubakia zimeisha tatu, azidu fi umri 30. Mungu akamridhisha katika umri wake siku 30. Zimebakia siku tatu tu, lakini ukasema natengeneza chakula leo, natembeza kwa ndugu zangu, namtembezea ndugu zangu, namsaidia ndugu zangu. Au labda nimekaa katika nyumba hii, kakaa ndugu yangu nyumba ya uwezo, mimi si ndugu yangu yule, hata kama mimi ni haki namwacha kaimule, basi huyu kama siku tatu Mwenyezi Mungu ataupandisha umri wake. Na inawezekana mtu akamnyanya yake akamnyumba ndugu yake, Mungu akaupunguza umri wa miaka 30 mpaka ukabakia miaka 3, ikawa hana umri isipokuwa miaka 3. Na hii hali ipo, kuna mtu na majumba matatu, ndugu yake maskini aliokaa hana uwezo, lazima sisi tuuze nipate. Kweli ni haki. Kuna ukamwachie tu ndugu. Mwenyezi Mungu atakwenda kukupa pepo kumwachia. Na kile kumdhalilisha ndugu nyumba yako. Sasa mjeuri huyu ni mjeuri wa kwako, kama wewe utamwacha lazima une. Sisi sote tunakaa ndani ya familia, ndani lazima mkikaa watu wanne watano, lazima akija hapa sio kubali na ndio kiweza pakati wote. Sasa unajikinga huko, usiendelee mwalimu, nitakupa 10,000. Maana yake akija hata ukimkataa kafanana na wewe kupita kiasi, atakutia aibu. Bora umpe shilingi 10,000 kaa hapa, halafu mimi virusi vipo katika familia, kila aina virusi, lakini Mungu kataka wewe wale virusi yako uwazibe, ukae nao salama, usiwapende nje, ukajengea virusi vya nzio, virusi vya kwako ukaviacha. Asalamu alaykum.
أراد ابتياع لحم أو لبن منها فلم يكن حباؤها لشيء من ذلك قد حوى. Alitaka tumwa kwake Ummi Maabadi amuuzie nyama au maziwa kwa naqidi. Havijakuwapo vitu alivyokusudi, kavitaka tumwa kwa huyo Khuzai mwema. Fanadhara ila shati fil baiti kad khallafa aljuhdi ani raiya, aliangalia kwa macho yetu mwa Karima, pembeni mwa nyumba kamuona mbuzi kasimama. Hali mkondefu maradhi yamemweka nyuma, ndi malishoni kwa ndewe zimemuangama. Wasallim. Fastadhanaha fi halbihi faadhinat waqalat law kana biha halbun la asabna. Li wasallim an kataka idhini mtume naye akapewa kumkama mbuzi asiyekuwa na maziwa. Umi Maabadi maneno akatongoa, lau mbuzi huyo ana maziwa tungeakama. Kamshika chuchu mtume yule mbuzi mwema, kwa vitanga vyake vilivyo na ukarama. Kamuomba Mungu anomualisha kwa kila maja. Salli wa sallim an fadarat fahalaba wasaqa min alqaumi wa Huma salli wa sallim. Lulu ya maziwa ikajaa chuchuni mwake, akakamwa tumwa akawapa sahaba zake, wakatoshelezwa kwa maziwa ule wingi wake, kwa kiu na njaa ziliwaondoka kauma. Kisha kaka mama vyomboni Mambo ya ajabu yasopata kuya kaona mambo adhima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Fajaa Abu Ma'badin waraa al-labana fadhahaba bihi al-ajabu ila aqsa. Allahumma salli.
Salli wa sallim alayhi.
Abu Maabadi aliporudi nyumbani kaona maziwa yamejaa mavyomboni, ikamchukua ajabu nyingi moyoni. Ilikuwa vipi? Kasema nambieni vyema. Allah Wakala anna laki hadha wala haluba bilbaiti tabiyidhu biaqrati labaniya. Allahumma salli.
Salli wa sallim alayhi.
Abu Maabadi kasema vipi imekuwa? Hakika nyumbani sikumwacha mbuzi wa maziwa
Sallallahu alayhi.
hata tone moja, mbona sasa yamekuwa? Umi Maabadi, tafadhali nambie vema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umi Maabadi kasema amepita bwana mwingi wa baraka, kwa mfano we hapana.
Sallallahu alayhi.
Na umbule kadha sifaze kamsifu sana, amemuulisha kwa wasifu na kwa alama. Aliandika hapa sipo mko kwa huko nyuma. Faqala sahibu Quraish wa aksama bikulli ilayhi biannahu law bihi wattaba'ahu wadana.
Allahumma salli wa sallim.
Abu Maabadi kasema huyo ni Kureishi, ni sahibu yao Mtume, hapana ubishi.
Sallallahu
Kapa kwa dhati viapo si vya uzushi, kapa kwa kweli kwa mapenzi yake Hashima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wasal Abu Maabadi kasema ningemuona ningalimfata wala tusingeachana,
Sallallahu alayhi.
tungekuwa sote kwa usiku na mchana, ningemtabii nikawa naye daima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Waqad sallallahu alayhi wasallam المدينة يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية.
Sallallahu
Baada ya hapo Mtume kenda Madina Ijumaa tatu mfungo sita mchana,
sallallahu alayhi.
ni 12 mwezi walivyonena, Ikazagaisha nuru yake Madina njema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Watalaqahu al-ansar wa nazala biquba'in wa assasa masjidaha ala taqwa. Salim wakamlahiki njiani wote Ansari, kuja mpokea kwa furaha Mukhtari. Wakashuka Quba mahala pakazidi nuru, kachimba msingi hapo Quba msikiti mwema. Atirillahu almaqad.
Tumswalie Mtume mpaka huko mwisho. Mmenisikia? Matajiri wanaswali alhamdulillah, lakini hizo swala zao wanapiga ngema. Sadaka, zaka hawatoi, wanatoa kwa ria. Masikini, fukarai wal masakina, chakula chake kila asubuhi jioni ajue atakula nini. Haswali, kashughulika na mikopo, asa kausha damu, chupi mkononi. Msicheke, msicheke, msicheke. Hilo jina naomba mlihifadhi, afu nenda Mbagala kaliulize. Tumeshughulika, naam, tumeshughulika na mikopo na riba. Tunazaa watoto matahira 99%. Watoto wetu wanaosoma shule za kata sifuri zimeongoza, kuna maskini kule. Naomba mnisikilize. Tunashughulika na mikopo katika nguzo tano umo ndani ya Uislamu, lakini umekaa pembeni unauangalia Uislamu ule, umeshughulika na mikopo, umemwacha Mungu, umeacha swala. As-salatu imadu dini, as-salatu miftahu kulla khair. Swala imetajwa katika Qur'ani sijui mara ngapi. Ukienda katika juzu amma ndio imetajwa humo, imegaragara katika lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Swala zimo humo. Masikini tumeziacha swala. Masikini wa miaka 30 ukimwangalia, alafu nenda kamchungulie tajiri wa miaka 30 ambao mnalingana, vitu viwili tofauti. Tumswalie ni Mtume. Lakini masikini huyo huyo anaongoza kumswalia Mtume kwenye maulidi. Mafukara wangapi leo madrasa zao zinamswalia Mtume? Wakaita matajiri na marais wakahudhuria kwenye swalatu nabii. Nguzo ngapi hizo? Ukizichukua zitakuchukua, ukizikataa zinakutupa mkono. Tunarudi kwa watoto wetu. Swadaka hiyo. Hiyo nguzo ya tatu hiyo. Tumeghafilika na watoto wetu. Tumethamini kuku na mbuzi saa 12 arudi ndani. Mwari wa kimasikini saa 12 anaranda. Hujui yuko wapi wala huulizi. Buheri unasubiri asa na kausha damu utalipa kiasi gani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaongea na maskini wenzangu hapa. Naongea na watu 75% wana madrasa. Angalia swadaka ilivyokuwa, nguzo ya tatu haifanyiwi kazi. Tumeghafilika, tumewasahau maalimu wa madarasa. Hakuna dhalili na masikini na fukara kama maalimu wa madrasa. Mwangalie Binyota, mwangalie baba yangu aliyobaki katika Dar es Salaam hii, baba yangu mimi aliyobaki Sheikh Adam, masikini. Muangalie baba aliyoondoka juzi, baba yake Alhadi, masikini. Tumewasahau, tumewasahau na tunazidi kuwasahau, na tunazidi kuwasahau. We angalia madrasa zetu zilivyokuwa dhalili. Bila madrasa huwezi kumtafuta maalimu, we bila madrasa huwezi kumtafuta imamu mwadilifu. Lazima utapata imamu ana mambo mawili, hataki dini, anataka dili. Tumswalie Mtume. Na maalimu waliokuiva ni wachache katika jiji la Dar es Salaam. Labda kidogo ukienda ukimgusa Abasi, labda kidogo unaona kidogo, alhamdulillah. Lakini sasa njoo Manzese, Njoo Tandale, njoo Mbagala, ukiambiwa huyu maalimu wa madarasa, inna lillahi wa inna, ndiyo 99% wanasingiziwa wanabaka kwa sababu ya ufukara wao.
Alama Bwana Mtume ana alama kati ya mabega ya Mtume, pana alama, pana alama, pana alama kati ya mabega ya Mtume, pana Allah, kati ya mabega ya Mtume wetu Karima imewekwa pete ya utume, ndiyo alama lawama ati wa muhuri anala kati ya mabega ya Mtume pana Allah, mabega ya Mtume alama, pana alama. Allah, nami nataka, nami nataka kuonana na Bwana, nami nataka na Mtume, nani hataki, nani hataki Mtume, nani hataki, nani hataki ya Nabi Allah ya Rasul Tume Habibi salawatullah ya Allah ya Nabi salama Allah ya Rasul Tume Habibi salamu alaika salawat Allah ulama wametoka mahala jamani kusimame adabu na taadhima ya Nabi Allah ya Rasuli salam Tume Habibi salamu alaihi salawatullah Allah na mwezi ulipasu ikawa kugawa ka pande mbili kwa haki mbele ya tumwa karima ya Nabi Allah ya Rasuli salam Allah ya Habibi salamu alaika salawatullah Allah hiyo siku ya Kiyama Mtume atasi maana sisi kutuombe kundi la Islamia ya Nabi salama Allah ya Rasuli Tume ya Habibi salama salawatullah Allah ya Habibi ya Muhammad ya Arus al-Ghafir ni ya Muayyad ya Muhammad ya Imam Ataini ya Nabi Allah ya Rasuli salam salawatullahi alayhi wasallim Tume sallallahu ala Muhammad marhaba Allah limusirri wa akhfa Allah mustajibu da'awati Tume sallallahu ala Muhammad marhaba Allah na mashekhe zetu Rabbi warehemu Allah uwape na tunaimu Tume sallallahu ala Muhammad marhaba salawatullahi alayhi mara Allah Rabbi farhamna jamia Allah bijamii salihati Tume Sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim marhaba.
ومعين كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء. Uso Mtume hilo lake Allah inapambanua Lailatul Maulid alladhi kana lidini sururun biyawmi wazidiyau. Siku alozawa dini Allah tangu mchana we Jumatatu yaumana yaumana ابنة وهب من فخار ما لم تنل نساء. Siku alopewa Maria bebete wapi kwa kumza Allah fahari ambayo wasopewa pia watanqauma biafdali mimma عملت قبر مريم العذراء. Amewajilia na mimba tukufu bora mno ni acha Mariamu uchukuzi wake ame adha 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 adha. وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية wamependelea au tapopafika malapo Allah kwa uzawa wake afatuba tuba fatuba tuba fatuba fatuba liman kana Sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmau. Linukishe vyema Mola Raufu, o kaburi la Bwana lizidishie Allah kila kinukiacho na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwa tumwake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Khadija Kusi.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdat min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya salamu,
Utulivu kina mama, utulivu eh?
napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alotuwezesha ya leo na hali hii ya mvua ni baraka kubwa, na kila aloweza kutoa mguu wake kufika hapa, Mwenyezi Mungu amempa daraja kubwa.
Tumekula ng'ombe mzima.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, kubwa tupendane, tushirikiane, tusameheane kwa makosa na mapungufu. Alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Huwezi kujua, unaweza ukasimama hapa unazungumza, kumbe unamkwaza mtu. Unaweza ukatoa neno kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na maagizo aliyotupa Mwenyezi Mungu, kumbe kuna mtu anaumia na anakwazika. Lakini wajibu kufundishana, kuongozana, kukumbushana kwa yale madogo tuliokuwa nayo. Mimi sio wala sio ustadha, ni mtu mdogo sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa daraja alonipa. Nimelipokea na ninalifanyia kazi na nitazidi kulifanyia kazi mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atakaponitoa tena katika daraja hili. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe kheri, atuondolee kila mabala, atuepushe na hasada, atuepushe na kila kitu kilichokuwa kibaya. Mwenyezi Mungu atuondolee. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu wawe watoto wema, watoto wasikivu, watoto wacha Mungu, wawe kama Sudais watoto wa kiume, na watoto wa kike wawe kama Bi Khadija, Bi Fatma, Bi Asia. Mwenyezi Mungu atujalie nafsi zetu zisiwe na chuki wala zisiwe na roho ya kwa nini. Hapa tumekuja kwa sababu ya Mtume Muhammad, hatukuja kwa ajili yoyote ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atusimamie turudi majumbani kwetu salama, atupe nguvu na hatua, tukutane tarehe 19 siku ya Maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam pale BAKWATA makao makuu. Tunaomba tuje tumsifu Mtume, tuje tumsherekee Mtume, tuje tumjue Mtume. Tutakuwepo pale mpaka saa 2 usiku. Tutakunywa chai saa 1 asubuhi, tutakula chakula cha mchana saa 7 mchana, na tutamalizia ya jioni. Tukipata cha jioni haya, tukikosa lakini kwa sababu ya Mtume, karibuni tuje tumsherekee Mtume. Tutavaa nguo nyeupe mitandio ya kijani, tutavaa nguo ya kijani mitandio meupe. Mambo ni kwa Mtume tu. Allahumma inni nas'aluka ziyadata fi dini wa barakata fil umri wasiyata fi jasad wasiyata fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa shahadata inda al-maut wa afwan inda al-hisab wa amana min al-adhab wa nasiba min al-janna birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahimal masakin. Irham ya Rab, irham ya Rab, irham ya Rab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabal qabr wa adhab yawm al-qiyamah wa adhab yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asalu ilaika misharafi dhati almuhammadiya ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله. آمين يا رب العالمين، آمين. أن توافقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أهل الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، ولا تجعلنا وتنيا لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنيا، وتمحو عنا وتسر لكل منا عيبه وعجزه وحصره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ضرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن منعك الثانية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء. وقد سألناك راجين مواهبك للدنيا، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم انسياب سيبه السبسب وربا، واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وحصره وعيا، وكاتبها قارئها من أصاخ إليها سمعه وأصغاه. اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتهلت صدور المهابل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بفضله. سلام على المرسلين والحمد لله. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Asaliwe Bwana Mtume sallallahu ala Muhammad.
Kitabu cha
Tumefika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Biniyati shifa wa dafa albala wa qadha alhaja wal amani wal lutfi wal afya dafiyatan likulli sharri jalibatan likulli khairi lana ahbabina waliwalidina matuka والغنى والعفاف والهدى جامعة شاملة ولكل نية الصالحة حبيبي مصطفى صلى الله عليه وسلم كرامي. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا. Tunaombea watoto ambao wanamaliza shule, tuwasomee idha jaa nasrullahi wal fath. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu tawwab. Tumswali Bwana Mtume mara mbili. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Walikuwa Palestina huko na pamoja na rais wetu Mama Samia, tuwasomee tabbat yada bila bismillahi. Bismillahi abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum. Tumwongezee moja. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum. Na inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin. Hao tayran ababil ni ndege wanarusha vijua, lakini vilikuwa vya moto. Basi watu wote hao wako Palestina na Mama Samia wanamfanyia watapigwa na la. Sasa tunamsomea Mama Samia alam nashra, mubwa mweupe mweupe na mambo mazuri wote. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab Wa ila rabbika. Tunaswali ya Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Nakupeni kisa kidogo tu. Kulikuwa na bwana mmoja, huyo bwana anaitwa Bwana Mwema, akimwangalia mama yake vizuri, akimpa vyakula vizuri, akimtandikia, mpaka watu wote wanamshuhudia huyu bwana mwema. Sasa huyo bwana akaja akafa. Kufa, malaika akachukua roho yake kumpelekea Mwenyezi Mungu. Sisi sote tukifa hapa, malaika anachukua roho zetu kumpelekea Mungu. Wakampelekea roho bwana mwema. Mwenyezi Mungu akamkasirikia sana yule bwana, sana sana, mpaka malaika akashangaa, vipi huyu bwana mwema anamshughulikia mama yake, anamtandikia vitu vizuri, alafu umemkasirikia kwa nini? Kabla hajaenda kumwambia wale malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndio Bwana na Bwana, wewe ndio ulotuumba, wewe ndio unatupa riziki, wewe ndio unatufanyia kila kitu.